Miliki yako ambayo ilichukuliwa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ongea na mtu ambaye ndani kwake sasa hakuna amani, ndoa haieleweki, kumejaa vigingi na maneno yasiyoeleweka, hakuna furaha tena, hata hamu ya kuwepo kwenye hiyo ndoa. Amefungwa tu na baadhi ya mazingira ya familia na watoto, nitawaacha na nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakwambia ukimpata leo Yesu ukamhamishia nyumbani kwako, utakwenda kupata ile furaha ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ongea na mtu mmoja ambaye ni kijana mwenzangu, maisha yanakusumbua, lakini zipo tabu na shida nyingi ambazo zimekufunga kwenye maisha yako. Ukimpokea leo Yesu, anakwenda kufanya jambo jipya kwake. Unachotakiwa kufanya ni kunyenyekea tu. Sema narudi. Bwana Yesu, kule nilipotea. Ni kweli nimetenda dhambi nyingi. Ni kweli nimeishi maisha machafu sana. Yanasema hata dhambi zako ziwe nyekundu kama damu, atakusafisha utakuwa mweupe kama theluji. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu anainua watu kutoka mavumbini na kuwaketisha juu. Atakuinua wewe, kila mtu atakushangaa kwamba wewe ndiye yule ambaye alikuwa vile. Nakumbukaga siku nilipokuwa nasuka nywele minyosho. Tena na shetani aliponivisha ujinga, nikijiangalia kwenye kioo naona nimependeza. Kumbe nimesuka twende kilioni kama za mwanamke, nafanana na mwanamke. Alafu najitia moyo nimependeza. Nilipokuwa nabana vipuli kwenye masikio, nikajiona nimependeza. Kumbe ni ujinga nimevishwa na shetani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Achana na ibada za kuabudu mizimu. Achana na wazazi watasema wewe umeokoka, utashindwa kutufagilia makaburi, utashindwa kufanya hivi. Achana na hizo habari. Hapa tuongee habari za kufa na kuzikana. Hatuongei habari za maisha ya hapa duniani. Tunaongea habari za maisha ya baadaye ukishaiaga dunia hii. Hapa duniani hatuna mji udumuo. Tusimame. Tusimame alafu wote tusogee hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tusogee wote hapa mbele.
Unichunguze,
Huyu Yesu tunayemtangaza mahali hapa ni mzuri.
nakuomba,
Upendo wake na huruma zake ni za ajabu sana. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
unichunguze,
Tusogee hapa mbele, usione aibu. Yeye anasema ukinionea aibu mbele za watu na mimi nitakuonea aibu mbele ya Baba yangu. Siku inakuja ambayo Yesu atakuonea aibu kama wewe unavyotaka kumuonea aibu mahali hapa. Angekuwa anaongea mzee hapa, ungesema labda huyu mzee amekula chumvi nyingi, labda amemaliza starehe za dunia hii, ndio maana anatushawishi sisi tusipate kuponda hizi raha za dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni kijana mwenzio ambaye nimeonja utamu wa Yesu. Hata leo Bwana kanipa neema ya kupanda mahali hapa niseme na wewe mtu wa Mungu kwamba Yesu anakupenda, tena ni peke yake anayekuwazia mema. Hakuna mwingine atakayekuwazia mema zaidi ya Yesu. Wanadamu wanawaza ushindwe, wanawaza ufukuzwe kazi, wanawaza ndoa yako iharibike, wanawaza ulazwe Muhimbili na magonjwa. Umenunua bodaboda, wanawaza upate ajali uvunjike. Wanasema una... Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wimbo huu unaimbwa, utafakari ndani ya moyo wako kwamba Yesu akuchunguze, Mungu akuchunguze kweli yale ambayo umeishi. Akija leo hapa unabaki ama unaenda? Maana neno linasema itakuwa moja na twaliwa, moja na baki. Watakuwa moja na ubiri madhabahuni, moja yupo huko anashangilia, moja anatwaliwa, moja na baki. Itakuwa tuko mashambani, moja anatwaliwa, moja anabaki na jembe lake. Itakuwa mko mashuleni, moja anaandika, moja anaondoka. Unashangaa uko peke yako. Unazo sifa za kwenda mbinguni leo hii. Na toka ndani ya moyo wako sema, Yesu, narudi kutoka mbali, nilipotea, ninakupenda na nimesikia habari za ufalme wako. Naomba wote tufumbe macho. Watu wote tufumbe macho. Acha kumwangalia jirani yako. Acha kumwambia rafiki yako, kumwangalia rafiki yako, mama yako ama kaka yako. Siku zinakuja ambapo mama yako ataenda jehanamu ama kwenye uzima wa milele, wewe ukaenda motoni ama ukaenda kwenye uzima wa milele, mimi sijui.
Yes.
Lakini siku hiyo unatakiwa uiandae leo kwamba utaelekea wapi. Naomba mtu mmoja anasema, nimesikia habari za ufalme wa Mungu mahali hapa. Nimesikia kwamba Yesu unatupenda. Nimesikia kwamba Yesu unaweza. Nimesikia kwamba Yesu unabadilisha. Mimi leo pia nataka nije kwako. Mimi leo pia nataka nipate kusonga nifike kwako. Mimi nami natamani kuja kukuona wewe. Mimi nami natamani je nikae kwenye yale makao ambayo umeandaa. Nyosha mkono wako.
Hallelujah.
Yule ambaye anasema leo nataka kukabidhi maisha yangu kwa Yesu, nyosha mkono wako, usione aibu. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako, usione aibu. Siku zinakuja ambazo hakuna atakayesema sikusikia. Mimi nimemaliza yale ambayo Bwana alinituma kwako, nije niseme na wewe.
Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele.
Wale ambao tumenyosha mikono tusogee mbele. Sogee mbele, uje upange mstari hapa. Asante. Yupo mtu huko anasema, nikirudi nyumbani watu watanicheka, nimekuwa mlokole. Nikirudi nyumbani hata wazazi wangu watanisema, watanionya, watanikaribia, wataniambia maneno makali ama watanitenga. Nikwambie kweli, huyu Yesu hafananishi na wazazi wetu tuliokuwa nao. Huyu Yesu ni zaidi ya wazazi. Chukua uamuzi leo, sio kesho. Sogea hapa mbele. Chukua uamuzi leo, sogea hapa mbele. Wakati wa kuokoka ni sasa, na kuokoka ni lazima. Ninakusubiri wewe. Amina. Wale ambao tumesogea mbele, naomba tutamke maneno haya machache ambayo nitasema. Urudie nyuma yangu. Ilitakiwa useme wewe, lakini nakuongoza kwa maana yamkini haujui inakupasa useme nini mbele za Bwana. Maana unatakiwa kwenda kwa moyo wa unyenyekevu, tena kutoka ndani ya moyo wako kwamba unarudi. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakuja kwako.
ninakuja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nimesikia maneno yako uzima mahali hapa.
Nimesikia maneno yako ya uzima mahali hapa.
Nimesikia habari za ufalme wako. Nami nimechukua hatua ya kuja kwako.
Nami nimechukua hatua ya kuja kwako.
Nimekuja niyakabidhi maisha yangu mikononi mwako.
Nimekuja niyakabidhi maisha yangu kwako.
Bwana Yesu, naomba unisamehe
Bwana Yesu, naomba unisamehe.
dhambi zote ambazo nimekwisha kutenda, iwe ni kwa kujua ama kwa kutokujua. Bwana Yesu, naomba unirehemu,
Yesu, naomba unirehemu.
unioshe leo kwa damu yako ya thamani,
Unioshe leo kwa damu yako ya thamani.
unitakase na kunifanya kiumbe kipya.
Unitakase na kunifanya kiumbe kipya.
Ufute jina langu katika kitabu cha hukumu,
Ufute jina langu katika kitabu cha
uliandike katika kitabu cha uzima wa milele.
Andika katika kitabu cha uzima wa milele.
Funga macho yako wakati mchungaji anakwenda kukuombea.
Watu wote popote tulipo, inua mikono yako. Ni wakati wa mtu mmoja mmoja kuzungumza na Bwana. Unayo nafasi wakati huu kuzungumza na Bwana, usikae kimya. Unaweza kumweleza jambo fulani Mungu. Wakati mwingine umeokoka na maisha yako yamekuwa ni ya kurudia zile dhambi. Anza kumwambia Mungu kitu kulingana na mahubiri ya leo. Hebu anza kuzungumza kibinafsi na Mungu. Haleluya. Kila mmoja anza kuomba. Wakati tunaomba kwa ajili ya wenzetu hawa, kila mmoja anza kuomba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, umejaa neema na utukufu, mfalme wa amani.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya watu wako hawa Bwana. Asante kwa ajili ya nafsi hizi.
Umejaa neema na nguvu, e Bwana wa majeshi.
Asante Mungu mwaminifu kwa ajili ya nafsi za watu hawa zilizokukiri wewe kwamba Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Tunasema asante kwa ukuu wako, tunasema asante kwa nguvu zako, tunasema asante kwa wokovu uliofanya ndani ya mioyo yao.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila roho za kuzimu, kila roho za kuzimu Kila roho za kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu tunavunja kila aina ya roho, kila aina ya nguvu za adui.
Tenga mbali na dhambi siku hii ya leo. Ee Bwana wa majeshi, tunaendelea kuvunja na kuharibu kila madhabahu ya nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ya pepo wachafu tunavunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Roho ya dhambi yote nikutenge mbali kwa jina la